Ni katika upande wa ndege inakuwa ni gharama ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tukahamishiwa ikawa ni meli. Kiukweli kwa mara ya kwanza meli ilipoanza watu tulikuwa tunalipwa 100% kile kitu ambacho kimepitishiwa kule na hao viongozi. Lakini baadaye pia ikaanza tena kulipwa tena nusu nusu. Unakuta wakati mwingine watu walikizo wa mwezi wa 12 wamelipwa 100%, wale wanalipa mwezi wa sita wamelipwa nusu au kidogo tu. Hata siseme, hata inaweza sio hata ni 50%, inaweza kawa labda ni 25. Alafu kile kiasi ambacho kimebakia unaambiwa kitalipwa baada ya nini, kama kuna fedha fulani itaongezwa. Lakini baadaye itakutana tena na likizo nyingine. Itakutana tena na likizo nyingine, na pia unaweza ukalipa pia hivyo hivyo kwa taratibu huo, ukalipa kidogo afu utaambiwa hela nyingine tena utafanya utalipwa tena. Kwa hiyo vinalipikizana. Alafu unaweza kawa tena wakati mwingine unaweza ikatoka tangazo kwamba bana wale watu ambao wana madeni yao waorodheshe, wakati mwingine mpaka umeshasahau. Wakati mwingine umeshasahau. Sasa tunafikiria sasa kwa nini wasahau wakati waliyasema kwamba hela yako itabakia hii utalipwa? Kwa wakati mwingine sisi tunarudisha zile karatasi zile risiti, na kwa sababu unapewa barua kwamba kilichobaki ni hiki, umelipwa hiki. Hiyo karatasi unarundika mpaka wakati mwingine zingine tu unazikuta tu zishapotea, umesahau tu huko. Kwa hiyo nayo tunatamani nayo ifanyiwe mkakati mzuri ili kwamba wao na usawa katika kulipwa mwezi wa sita au mwezi wa 12, na pia zile ambazo zinabakia kwanza zijulikane hata hadi huku, yani sio kwamba tuambie tuzitafute wala zionekane, alafu ziweze kufanyiwa nazo.
Kwa hiyo hapa tuna kesi mbili kwenye mambo ya likizo. Kuna watu huwa wanadai, of course kuna mtu mwingine tuliwahi kukutana naye huko wakati tunazunguka kusikiza watumishi. Yeye bahati mbaya yake yeye kwao ni hapa hapa Mafia. Na anafanya kazi huko Chole. Kwa hiyo sasa inabidi andika nauli ya kwenda Bareni, yeye na familia yake, akakalkuleti akaizungusha ile ngoma ikaangukia 49,000. Alivyopeleka utumishi wakampa 12,000. Yaani akasema mkuu, sasa pamoja na kuibanabana na kuizungusha mimi na familia. Kwa hiyo kuna hoja moja ni mapunjo, kwamba mtu anaona kwamba ile ambayo anaiandika ana calculate nauli na pale anapoenda anaona kama mnampa ndogo zaidi. Hiyo ya kwanza. La pili ni hii hoja kwamba sasa unakuta kweli nyie mmekubali kwamba kweli unastahili kulipwa 50,000, lakini unakuta kwenye akaunti ya fedha ya likizo anapewa 30,000, inabakia 20,000. Inavyoenda mwaka mwingine wa likizo ile hauizingatii, unaisahau, alafu unaambia leta taarifa zako tunalifanyia kazi, anapeleka.